Dhidi ya Kariobangi Sharks kwenye mechi ya ligi kuu ya kandanda ya humu nchini. Kipindi cha kwanza kilikamilika na sare tasa huku William Wardi akikosa mkwaju wa penalti. Na katika dakika 72 Yema Mwana alipiga shoti la kichwa na kumwacha mlinda lango wa Sharks John Oyemba kinywa wazi. Alipokea pasi kutoka kwa Moses Mudavadi.
Against Sharks, it was about 3 points and we got the 3 points. So I'm so proud with my boys. They did well, they gave everything, and this is something for Bandari.
Sisi kama Kariobangi Sharks tuliipata vibaya haswa kipindi cha kwanza ama first half. Lakini saa zingine labda mkufunzi pia, labda mambo yangu ningeyapanga vizuri kipindi cha kwanza ningepata.
Na bao la kipekee la Justin Moda katika kipindi cha pili lilitosha kuikabidhi klabu ya Chemelil Sugar ushindi katika mechi ya ligi nchini dhidi ya wanasukari wenza Nzoia Sugar. Justin Moda alifunga bao hilo kwa njia ya kiufundi kabisa kupitia mpira wa adhabu katika dakika 73 na kuhakikisha wana Chemelil wanapata ushindi huo muhimu unaowaweka kwenye nafasi ya 13.
Tumejitahidi, maanake tulikuwa tunajua watakuja kwa kuja mwanzo dakika za kwanza kujaribu kushambulia. Lakini niliweza kuongea na vijana akaambia watulie, wao watulivu, then tuweze, tunajua tutawapata na tutawapunish na makosa yao, na ndio imefanyika hiyo.
Imekuwa mzuri, vijana wangu wamepoteza nafasi, lakini Chemelil wamepata nafasi moja ya set piece na wakafunga, which haikuwa mzuri sana kwetu na ni mbaya kwamba tumepoteza point 3 nyumbani.